We begin with some rather disturbing news where a CID officer shot himself dead on Monday night in Nairobi's Nyayo estate. This is after he attempted to kill his girlfriend and her two sons. When he failed to do so, the man wrote a suicide note before shooting indiscriminately, causing panic in the estate. Mumbua Muoki has that story.
Police are investigating an incident in which a police officer killed himself yesterday at 7 o'clock in Nyayo estate. The CID officer, identified as Antony Kangu, is said to have picked a quarrel with his girlfriend over an alleged love affair. According to neighbors, the deceased first tried to shoot the woman and her two children, who managed to escape unharmed.
So wakati tulikimbia hapa tukasikia kwamba kuna mikora mingi hapa, hatukujua kama ni kuna kitu yote, lakini tukaambia ni kwamba kuna askari amekuja hapa iko armed. Sasa mimi nikakimbia kwa nyumba yangu nikasema waje nikuje basi tuonane hapa.
Alikuwa anakuja kwa mwanamke, sijui mwanamke anaitwa Frida ama nani. Sa wamekuwa na mavurugano of late. Kama wakati mwingine unasikia mpaka mwanamke anatoka kwa ile dirisha ya bedroom anasema nisaidieni, nisaidieni, lakini majirani wote walikuwa wanaogopa. Unajua hizi ingilia maneno ya boma ya mtu. Sasa wa leo nilikuwa nakuja kwa nyumba, nilikuwa nimetoka kwa duka pale kununua maziwa, nikasikia milio ya risasi. Kukuja hapa watu wameshtuka, wameenda ile pande ingine, yani hata manyumba unasikia watu wanapiga manduru na makomosho. Marehemu ni kama alijimalizia.
The officer attached to Kayole police station then later shot himself in the head, dying on the spot. Mumbua Muoki for KTN.